KIKAANGONI imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Haji Manara, unatumia sana mitandao ya kijamii hususan Instagram, na ulichelewa kujiunga Instagram, ulikuwa Facebook sio? Baadaye ukajiunga Instagram kwa kushinikizwa sana, na baada ya kujiunga Instagram nafikiri umaarufu wako umeongezeka zaidi mitandaoni na moja ya peji ambazo zinafuatiliwa sana. Imewahi kukuathiri chochote kifamilia ama wewe binafsi siku moja ukatamani kujitoa kwenye mitandao?
Kwanza kujiunga yenyewe ilikuwa kama unavyosema, ilikuwa ni shida. Yaani mimi kujiunga Instagram, nilishawishiwa sana na vijana wenzangu wa Kariakoo sana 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 sana, sababu nawe maarufu sana, kwani utumie Instagram? Na yule binti Mboni Masimba anayefanya kazi kubwa akanishawishi, nikafikiria, nikaingia kwa shingo upande, na huwezi kuamini wakati nilipoingia, ambao siri hiyo Watanzania wengi hawaijui, sikuwahi kufungua Instagram. Simu yangu na Instagram nimedownload, lakini sijawahi kuingia. Yaani mimi nikiposti kitu, kuna kijana naandika mwenyewe, namtumia kwenye WhatsApp kama video, napeleka mapicha, tuma. Kwa hiyo kwa sioni chochote kinachoandikwa. Yaani ushaona nilichokuwa nakifanya?
Ndio.
Yaani sitaki kuangalia chochote kinachoandikwa. Mimi nampa na post. Kwa hiyo sijui na hiyo nimefanya for 6 months. Yaani mimi huwezi kuamini Instagram kuanza yani kufungua mwenyewe sasa page yangu.
Ndio.
Nimeanza mwezi wa 10 mwaka jana.
Ndio
Kwa hiyo huko nyuma ndio maana mimi hakuna, mimi na posti tu wala sijui, mimi nikishatuma naacha. Kwa hiyo sijui, sisomi comments, siangalii chochote. Sasa baadaye watu wa bwana, hebu soma na comments, angalia. Kwa hiyo ndio kidogo tena mke wangu ndio bwana, angalia. Kwa sababu yeye alikuwa anaangalia. Lakini mimi sifungui Instagram. Yani nilikuwa naiogopa kwa sababu nini? Nilikuwa naona kwa wenzetu ambapo ilipoanza Instagram athari ambayo ilitokea.
Ndio.
Na nikaona kama inaweza ikasababishia magomvi yasiokuwa na maana yoyote. Lakini tumecontrol hilo, tumejaribu. Of course unajua watu wana tabia tofauti. Mwingine anaingia mule yeye kutukana tu, mradi wewe ni kiongozi wa Simba, hata ukiposti maji ya Kilimanjaro haya hapa, nikaweka tu ile chupa. Basi kwa sababu imetolewa kwenye page ya Haji Manara, wewe lazima atukane tu.
Ndio.
Hata nikiposti msikiti siku ya Ijumaa imetokea nikaposti jamani nawatakia Ijumaa njema, basi kwa sababu umetuma mtu kiongozi wa Simba anatukana tu. Tena wakati mwingine anakutukana matusi ambayo unajiuliza huyu mtu kazaliwa au kalelewa?
Ndio hapo sasa kwenye matusi, familia haijawahi kukuambia pengine hivi vitu achana navyo Haji,
Unajua mimi shida yangu moja.
vina
Wakati mwingine inatokea, lakini unajua kama nilivyokuambia, yani kwanza ingekuwa imeniathiri sana kama watoto wangu wangekuwa wakati mwingine wanasoma soma mitandao. Yaani watoto wangu bado wadogo hawasomi mitandao. Lakini kwa wazazi au mke, washajizoelea, washajua ndo nchi yetu hilo, tuna Watanzania wa aina tofauti tofauti, hatuwezi kuepuka. Kwa hiyo mimi hainisumbui sana. Lakini katika hili mimi ninao mzigo wa lawama mwingi sana. Mzigo wangu wa lawama naupeleka kwenye mamlaka ya TCRA.
Okay.
Yaani wala sifichi, wala sina sababu eti imetungwa sheria ya cybercrime ikasainiwa na bunge wakati ule kuonyesha mbwembwe nyingi kwamba hii sheria itakuja kudhibiti watu wahalifu wa mitandaoni. Shekhe, uhalifu umeongezeka zaidi baada ya sheria kutungwa au kabla? Nikuulize swali, umeongezeka sasa hivi. Uhalifu ni pamoja na kutukana watu mitandaoni. Kuna uhalifu mkubwa wa matusi mitandaoni, sio kwenye peji yangu peke yake.
Ndio.
Juzi nilimsikia waziri anazungumzia swala la maadili ya wasanii kwenye issue ya kina Diamond na Nandy. It's fine, sina shida na hilo. Lakini kwenye mamlaka nimemsikia na naibu waziri anazungumzia kuna vyombo vya kimaudhui sijui hiyo TCRA iko wapi au inashughulikia na watu wakikamatwa? Yaani nilichokiona, ili mtu akamatwe kwa kutukana watu ni yule anayetukana kiongozi mkubwa, waziri, si waziri mkuu au kiongozi mkubwa wa nchi. Lakini sisi wengine tukane nini tu? Hapo maadili yao yako wapi?
Kwani umeshawahi kwenda kulalamika wewe pengine kwamba
Na ndio tabu ya sheria hiyo. Sheria niliwahi kumuuliza mwanasheria mmoja akaambia sheria ya cybercrime inavyosema Ni kwamba hawezi kuchukuliwa hatua mtu aliyetukana mitandaoni mpaka wewe uliotukana ukalalamike. Hivyo mawaziri walilalamika lini? Watu wangapi wamekamatwa huko mitandaoni? Wapo waliowahi kulalamika? Moja kusikia?
Pengine wanawasilisha malalamiko yao TCRA.
Shehe, halafu sheria hivi, nikuulize swali.
Ndio.
Mimi nikitoka nje hapo na drive na kwenda mgonga mtu. Yule nilomgonga mpaka kalalamike ndio mimi nikamatwa. Kuna sheria lazima ndio maana ya chombo. Mimi nitegemea sheria ile ifanyiwe amendment ya bunge kwamba si lazima vyombo vile si vinaonekana, mitandao iko wazi. Kwa nini nashindwa kutrace watu watano sita? Ikatolewa mfano tu. Hawa wanatukana mitandao. Kwa sababu kuna watu hao ni lazima watukane. Serikali ikamate. Wakifungwa watu watano, sita, saba na kuhakikishia watakuwa na adabu. Lakini kila mtu sasa hivi, yaani mtu akishakuwa na hamu ya matusi, ana picha ya matusi, anatuma mtandaoni. Nchi imekuwa haina maadili. Kuna mahali rais amejitahidi sana wa nchi kupanyosha. Lakini ni time bombing. Tunatengeneza taifa litakalokuwa la wahuni kwa sababu ya kuruhusu mambo ya hovyo kwenye mitandao. Tanianeni, charurareni, have fun kwenye mitandao, fanyeni jokes za kawaida, lakini matusi yangu uoni yanatukana. Hii ni time bombing, tunalitengeneza wenyewe taifa la, kwa sababu wengi wanaofanya vile ni vijana wadogo.
Ndio.
Hawa baada ya miaka 10 ijayo tutasema watakuwa taifa la aina gani? Kwa hiyo hatua zisichukuliwe kwa watu wanaofanya video za hovyo tu, lakini hata wanaotukana. Shehe, uwezi, kwa mfano nchi kama, mimi nikupe mfano, nchi kama Dubai.
Sawa. Ndio.
Jaribu wewe kuwa pale Dubai katika we shehe, utatia akili. Utoki. Mtazamo, huwezi kutoka, huwezi kufanya hivyo.
Chomoki. Okay.
Sasa nchi yetu imekuwa inaachia, tunazungumzia maadili ya aina gani?
Sawa. Lakini sheria ndio imetungwa aje, itafanya kazi.
Sheria lazima ifanye, na sheria ile sisemi dhaifu, lakini sheria ya bunge ambayo imesema rais, sina mamlaka kuita dhaifu, lakini kwa maoni yangu ifanyiwe amendment, kwa maana marekebisho ya bunge ili iweze kwenda na hali halisi iliyopo.
Itaanza kufanya kazi. Yeah. Yes.
Mambo ya hovyo kwenye mitandao, tanianeni, charurareni, have fun kwenye mitandao, fanyeni jokes za kawaida, lakini matusi yangu uoni yanatukana. Hii ni time bombing, tunalitengeneza wenyewe taifa la, kwa sababu wengi wanaofanya vile ni vijana wadogo.
Ndio.
Hawa baada ya miaka 10 ijayo tutasema watakuwa taifa la aina gani? Kwa hiyo hatua zisichukuliwe kwa watu wanaofanya video za hovyo tu, lakini hata wanaotukana. Shehe, uwezi, kwa mfano nchi kama, mimi nikupe mfano, nchi kama Dubai.
Sawa. Ndio.
Jaribu wewe kuwa pale Dubai katika we shehe, utatia akili. Utoki. Mtazamo, huwezi kutoka, huwezi kufanya hivyo.
Chomoki. Okay.
Sasa nchi yetu imekuwa inaachia, tunazungumzia maadili ya aina gani?
Sawa. Lakini sheria ndio imetungwa aje, itafanya kazi.
Sheria lazima ifanye, na sheria ile sisemi dhaifu, lakini sheria ya bunge ambayo imesema rais, sina mamlaka kuita dhaifu, lakini kwa maoni yangu ifanyiwe amendment, kwa maana marekebisho ya bunge ili iweze kwenda na hali halisi iliyopo.
Itaanza kufanya kazi. Ndio. Yeah. Yes.
Haiwezekani. Sasa kwa mfano hivi nikuuliza Haji Manara, nimekwambia nikituma maji ya Kilimanjaro nitatukanwa mama yangu, nitatukanwa nilivyoumbwa, nikituma hata msikiti. Kwa hiyo mimi nitashtaki watu wangapi? Hebu niambie. Kila siku nitakuwa nashinda polisi.
Atakuwa enda kulamia kesi.
Au maana nitakuwa na rabi natembea nazo kwenye wallet zimejaa kama 10,000.
Sawa.
Ya kazi gani? Mimi naacha tu.
Vitalis Vedastus ameturudisha kwenye michezo baada ya kuongelea kidogo mambo hayo ya mitandao na kwingineko. Anasema, je, ni kweli rambirambi za Mafisango zililiwa na kama zililiwa hatua gani zilichukuliwa?
Kwanza niweke clear. Uongozi huu haukuwepo madarakani na mimi sikuwepo.
Ndio.
Ni uongozi uliopita, nadhani ulikuwa wa Rage.
Yeah.
Lakini kwa taarifa, bahati mbaya uongozi wa Rage haukukabidhi officially nyaraka za klabu, makabidhiano ya kiofisi baina ya uongozi na uongozi. Lakini
Hilo jipya tena hilo.
haikukabidhi.
Uongozi mpya unaingia, uongozi unaotoka hakuna makabidhiano.
Hakukabidhi chochote, hakukabidhi chochote. Sisemi hivi kwamba namdhihaki Rage, ni fact. Hakukabidhi chochote.
Hata mambo ya finance.
Hakukabidhi chochote. Chochote.
Hii mpya.
Mimi ni msemaji wa Simba, taarifa hizi ninazo.
Na sio kwamba mzee Rage na mheshimu baba yangu, mzee wangu, lakini nazungumzia katika leadership. Kwa hiyo lakini katika taarifa tulizopata katika Mafisango walishiriki kwa kila hali na rambirambi zilifika. The issue kukawa ile mgogoro wa wale familia Mafisango, nasikia kuna mke anataka mgao, mama anataka mgao, baba anataka mgao, kaka anataka mgao. Kwa hiyo kukawa na afu.
Hapo kabla
Hebu leo ngoja nitoe elimu kidogo. Si tena mkitumia hii mtawapa faida kubwa sana Watanzania. Haijawahi kusemwa mahali kokote.
haya itoe hiyo alafu tutarudi kwenye swali langu.
Mafisango kweli alikuwa mchezaji wa Simba.
Ndio.
Alicheza kipindi ambacho Simba ilikuwa top, tukawafunga Yanga goli 5, tukacheza mashindano ya klabu bingwa, sio kombe la, tukatolewa kwa bahati mbaya na Alshandi. Mimi sikuwa katika uongozi, lakini nilikuwa naenda mpirani na muona mchezaji mzuri kutoka Azam akaja Simba. Alicheza msimu,
Moja.
bahati mbaya baada ya msimu ule kwisha, kukawa kwanza kuna anaongeza mkataba ongezi, kwa kabla ya makubaliano ya mkataba akapata ajali akafariki. Mchezaji muhimu sana alikuwa kwa Simba. Alifariki barabarani. Simba ilipoteza mchezaji anaitwa Hussein Tindwa. Naomba liandikeni hili jina.
Hussein Tindwa.
Hussein Tindwa alifia uwanjani wakati Simba ikicheza mechi ya klabu bingwa Afrika na Raka Rovers 1979.
Mwaka gani hiyo? 1979.
Yes. Simba inacheza na timu kutoka Cameroon kwenye klabu bingwa Afrika. Sentafu wake kijana Mtanzania mdengereko ule nadhani wa Rufiji anaitwa Hussein Tindwa, the youngest defender alikuwa. Ametoka Breweries akina Majimaji, lakini alianzia Simba B.
Yeah.
Akaenda Breweries, baadaye akina Majimaji kidogo akapelekwa Kibadeni, akarudi akaja kucheza sentafu Simba. Mechi ya Raka Rovers ndio anataka anakaribia kuchukua nafasi timu ya taifa. Akaanguka ghafla ndani ya uwanja. Pole, akafariki dunia.
Tatizo lilikuwa nini?
Haraka. Hana Mtanzania yote anayesema hili jambo, wala watu wazungumzi we miss him Hussein Tindwa. Tena huyu kafia ndani ya uwanja.
Klabu haijafanya jambo Haji, pengine.
Ngoja nikwambie, nasema kwa sababu Watanzania waelewe.
Ndio.
Mimi natoa historia, natoa elimu ambayo watu wengi hawana.
Ndio.
Hakuna mtu anayejua kuhusu Hussein Tindwa.
Yeah.
Wengine walikuwa hawajazaliwa, waliozaliwa hawajui, wanaojua wamekaa kimya. Issue, yani nataka kuonyesha, sisemi kwamba Mafisango hakuwa muhimu, lakini hebu angalia uzito wa hili jambo. Nani mzito hapa guys? Hussein Tindwa, Mtanzania aliyefia ndani ya uwanja akitumikia klabu yake kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, kafia uwanjani. Na huyu mwenzetu ambaye bahati mbaya alifia barabarani akiwa mkataba wake na Simba umemalizika. Leo tunaambiwa eti Simba haijashinda kwa sababu ya Mafisango amekula. Mwaka huu tunashinda ubingwa. Rambirambi zote tunatokea?
Una uhakika Haji mwaka huu unashinda ubingwa?
Inshallah tunashinda. Tunazuilika nani? Wewe hujaanza kuona watu wana Yanga sasa wanazungumzia wao, tunajua sisi tutapata milioni 600, milioni 80 za ligi kuu, tuna washaanza kutoka kwenye reli.
Lakini tukubaliane Haji, kabla hujalaumu mashabiki kuulizia mambo ya Mafisango na tukubaliane, klabu haijawahi kulifanya jambo la Tindwa kuwa kubwa.
Ngoja nikwambie, unajua kwa nini?
Ndio. Huenda hata familia yake haijivunii chochote cha mtoto wao kucheza Simba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa nini unajua? Kwa sababu kama nilivyokuambia, wanaojua wamekaa kimya. Ulinisikia kauli yangu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hili jambo linahitaji yani ule moyo wako unapousema, kwa sababu ukisema katika generation ya sasa hivi, kwa mfano hapa mimi najua leo nitalaumiwa, Haji kamsema vibaya Mafisango. No, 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 no. Yaani lazima utafute touch ya kuisemea. Nimeisema hii kwa sababu imekuwa inazungumzwa zungumzwa sana.
Ndio.
Hatuwezi kusema kwamba Mafisango hakuwa muhimu, narudia, lakini tusionyeshe kwamba kama vile Simba haijawahi kupoteza mchezaji muhimu zaidi na kwenye jambo kubwa zaidi kuliko Mafisango, na aliyefanya makubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Maana inazungumzwa. Unajua kuna mchezaji, kwa mfano nitolee mfano Okwi.
Ndio.
Katika yani Okwi ni leo Mafisango ule, Mungu amrehemu kwa alipo, ingetokea pale ameondoka Simba, hakuwa katika legend wa klabu ya Simba.
Amen, amen.
Lakini leo Okwi akiacha mpira, hata baada ya miaka 20 ijayo ataimbwa. Ni legend katika Malejendari wa Simba Sports Club.
Club.
Sasa mimi kinachonifanya inafanywa kama vile Mafisango, yani alikuwa ni the best player ever, kafariki, uongozi wa Simba umemtupa. Kwanza haukuwa uongozi huu, narudia. Pili, kwa mujibu wa uongozi uliopita walikabidhi rambirambi panapostahiki na walishiriki kwenda kwenye msiba Kongo.
Ndio.
Sasa mnazungumza kama vile Mafisango is too special.
Yeah.
Narudia, Hussein Tindwa, center half wa kimataifa wa Tanzania, kafa uwanjani Simba na Raka Rovers. Hivi itokee pale siku moja, Mungu atunusuru, sasa hivi taifa hapa afe mchezaji wetu wa Simba Uyanga pale uwanjani, itakuwaje taharuki yake? Hebu imagine huyu angefanywaje?
Balaa.
Tungeambiwa na ile maiti yake, sasa tunampa mshahara kila wiki, maana sio kila mwezi, kila wiki tumlipe milioni 10.
Basi tuachane na hilo Haji. Huyu anaitwa Rajabu Gia. Yeye anauliza uwanja wetu wa Bunju lini unakamilika Haji?
Sasa hivi kama nilivyosema mwanzo kabisa wa kipindi, priority ni ubingwa na transformation.
Ndio.
Swala la uwanja wa Bunju lilihusika na kesi ambayo iliwagusa viongozi wetu, na tulikuwa hatuwezi kufanya mwendelezo wote wakati kuna kesi mahakamani, lakini pia kwa sababu tulikuwa tunaingia katika mchakato wa transformation. Tuombe tumalize ubingwa, tuingie katika transformation, kila kitu kitakuwa under control.
Ndio, huyu hapa mtazamaji wetu anatokea Cairo, Misri. Anasema anaitwa Rigaid Harun. Yeye anasema anawapongeza Simba kwa maandalizi yenu mlioyafanya kwenye mchezo na Al Masry. Anasema mlijitahidi sana. Huyu anasema anaitwa Eriki Siki Haga. Anasema mimi ni shabiki wa Yanga lakini maneno yako huwa nayaelewa sana. Nakupongeza na yeye. Huyu mwingine anasema anasema vipi kuhusu Simba Stadium? Huyu naye anauliza kuhusu uwanja, anaitwa Steven Mika. Yusuf Mohamed anasema Haji, vipi timu yetu imeshaondoka kwa ajili ya mechi yetu ya Ipuli?
Yeah, timu iko Morogoro na kesho itaenda Iringa.
Okay. Sawa, tuhame kidogo kwenye michezo, tutarudi huko Haji. Upande wako wa pili Haji, unafahamika kwa kupenda sana siasa na pengine ni mwanasiasa pia. Utanikosoa kama si sahihi. Ni mwanasiasa, pengine kwa kutuweka wazi, ni mwanasiasa wa chama gani? Ni mwanachama wa chama gani?
Sina haya katika mimi ni mwana CCM tu.
Ni mwana CCM.
Yaani huwa sina haya kwa sababu mimi nishawahi kuwa kiongozi wa CCM tena mkubwa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio siri, mimi ni mwana CCM.
Ndio.
Yes.
Hapo hapo tukianzia hapo kwa wana CCM wako na kuwa kiongozi. Wengine hawafahamu pengine. Uliwahi kuwa kiongozi ngazi gani?
Mkoa wa Dar es Salaam, katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio, katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam.
Wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Sio wa jumuiya ya vijana.
Ndio.
Watu wengi wanadhani mimi nilikuwa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Hapo inasemekana Haji ulipatwa na matatizo ndani ya chama na ikaenda ikaenda, ilikuwa Haji, unaweza ukatufafanulia leo?
Yes.
Kumbuka ilikuwa ni uongozi wako ulikuwa ni 2008 to 2010 eh?
2007 mpaka 2010.
2007, lakini hukumaliza muda wako wa uongozi.
Itakuwa ngoja kwa mimi ni muungwana sana. Wakati mwingine si vizuri kujisifu, lakini katika hili limebaki alama. Mimi ni alama ya watu ambao wanaamini katika kuwajibika kwa maslahi ya chama chako na nchi yako. Ilitokea tatizo ambalo ilibidi lifunguliwe kesi ya jinai mahakamani kwangu. Ilivyotokea nikafikiri mwenyewe, nikasema mimi ni kiongozi wa CCM. Mwaka huu 2010 tunaingia kwenye uchaguzi mkuu wa nchi, na mimi ndio msemaji wa chama hiki mkoa wa Dar es Salaam, ndiye ninayepaswa kupanda majukwaani kukinadi chama, lakini wakati huo nitakuwa na kesi ya jinai. Nikasema napata wapi legitimacy, uhalali au moral authority ya kuendelea kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi wakati mimi nina criminal case ambao hata kama haihusiani direct na Chama cha Mapinduzi, hata kama itakuwa ya kusingiziwa, lakini kesi ishafika mahakamani.
Ndio.
Nikaandika barua kwa mwenyekiti wa taifa wa chama wakati ule Rais Kikwete na katibu mkuu wa chama Mzee Makamba, nikiomba kwa hiari ku step down, kujiuzulu mpaka pale kesi yangu itakapoisha.
Ndio.
Mungu alijalia kesi ilikwenda ikafutiliwa mbali na mahakama baada ya kuonekana kwamba hakuna ushahidi Wowote wa kuthibitisha madai yaliyoletwa kwenye ile kesi.
Lakini mwenyekiti Jakaya pamoja na katibu Makamba walipokea barua yako.
Yes, walikubali kujiuzulu kwangu na nikajiuzulu, na nilifanya jambo zuri. Kujiuzulu ni jambo linalokujengea heshima. Sidhani kama ningepambana na ile kesi huko mimi katibu unakwenda, sidhani hata kama Simba wangenipa hii nafasi.
Ndio.
Sababu unaona nilikaa kimya, nikarudi nyuma hatua 10, nikapambana ile kesi ilivyoisha, nikajitafakari, kuna mahali je niliteleza, kuna mahali sijateleza, nini nifanye? Nikafikiria, kwa hiyo nikarudi hatua 10 nyuma, nikaanza kasi kwa mbio za kama mita 100 kama Usain Bolt. Kwa hiyo ndipo nilipotoka pale kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo ni jambo na hili ni moja, lazima utafute credibility. Huwezi kutuhumiwa. Mwalimu Nyerere alitufundisha ile historia ya Kaisari ya kwamba ukituhumiwa tu hata kama hujatiwa hatiani, kwa sababu nakumbuka baadhi ya wenzangu kwenye chama kwamba wewe hujahukumiwa, kwa unajiuzuru, hujatiwa hatiani, kwa unajiuzuru.
Ndio.
Walilaumu sana. Ambia wewe hujatiwa hatiani, unaachaje nafasi hii, bado mdogo, unapoteza nafasi yako hii kubwa ya kisiasa. Nikamwambia no.
Wakuambia utakichafua chama kuonekana hakuna hizo.
Nikamwambia no, no, no. Hamna. Wengi walilalamika, wanachama wa CCM wengi walilalamika, viongozi wangu wa CCM wa mkoa wengi walilalamika, wakaambia why unajiuzuru? Nikamwambia hapana, natafuta heshima ya chama changu na nchi yangu. Mimi ni mtu mmoja, mimi nitapambana na kesi. Nimekwenda, kesi zile zimefutwa, nimerudi. Lakini niwaase viongozi wa sasa hivi wa siasa,
Ndio.
unapotuhumiwa kwa makosa hata kama yanaonekana ya kupangwa au ya kutungwa, lakini zile tuhuma zikawa zinazungumzwa zungumzwa sana,
Ndio.
kaa pembeni tu, hasa kwa vijana. Unakaa pembeni, baadaye unarudi. Mbona mimi nimerudi kwenye sasa hivi ni maarufu zaidi kuliko kwa CCM. Si kweli bwana? Eti Haji Manara wa CCM nyinyi msingeniita hapa kwenye KIKAANGONI, wala mikoa wengine hamnijui. Lakini Haji Manara wa Simba ni brand.
Miaka si imebadilika Haji,
Ndio nasema Haji Manara wa Simba ni brand.
pengine leo ndio ungekuwa msemaji wa taifa, kwa hiyo ungepata tu nafasi pengine.
Hivi nikuulize swali, sitaki kudhihaki.
Ndio.
Yaani sitaki kudhihaki. Mimi na Polepole nani popular? Swali jepesi. Hebu twende mbele bwana.
Labda Simba imekupa umaarufu pengine.
Basi ndio hiyo. Kwa hiyo hii riski tu, unakuwa huku unaweza ukanyimwa huku, ukakuwa huku, ukanyimwa huku.
Lakini kwa mtazamo wako wewe unaona ni maarufu kuliko Polepole.
Wewe nakuuliza, wewe nijibu, mimi sijui.
Na mimi pia sijui. Mimi nafahamu wote.
Ndio nakwambia, unajua wakati fulani Mungu ndio ugawa hizi riski.
Ndio.
Mi bado ni kada wa Chama cha Mapinduzi, tena kada maana mi sio kada wa ovyo ovyo.
Ndio.
Mi kada nimesomeshwa na chama hiki brother.
Ndio.
Mi sio kada wa mtaani mtaani kama makada. Mi ni kada ambaye naijua katiba ya chama changu, nazijua miongozo ya chama changu, nimesoma vitabu vyote vya CCM, nimekuwa well trained propagandist ever ambaye katika umri wangu alipata kutokea nchi hii. Naweza kupropagate mimi hii kikombe hiki kageuza kamera yenu ya TV. Na wewe ukaamini ukaondoka hapo ukaamini ile kamera ya TV.
Twende kidogo. Tupe show hiyo kidogo.
Kwa hiyo nimesomeshwa na Wachina brother, nimekaa China, nimesomeshwa hili jambo na nilisomeshwa ili kusaidia chama changu. Na ninapopata fursa huwa nakwenda kusaidia vijana, kwa mfano UVCCM wananiita, nakwenda kwenye workshop zao, natoa mada kuhusu mambo ya itikadi, kwa maana ideology, natoa mada kuhusu publicity kwa maana uenezi, natoa mada kuhusu propaganda.
Ndio, huyu.
Kwa mimi ni well trained kada kutoka Chama cha Mapinduzi.
Ndio, huyu.
Ingawa sasa hivi mimi ni mwana Simba, kwa hiyo sipendi kuzungumzia sana siasa, sababu ndani ya Simba wako Chadema, wako ACT, wako CUF.
Sawa.
Kwa hiyo kule unapokuja when it comes kwenye Simba no politics, kule ni football tu na Simba yetu.
Okay, sawa. Huyu anaitwa King Ibra Malisa, ni mtazamaji wa KIKAANGONI. Anasema kati ya wanasiasa wa Tanzania ni yupi unayemkubali kuliko wengine?
Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwa upande mwingine tunaweza tukasema ndio role model wako kwenye siasa.
Yes, na sisemi hivi kwa maana simkubali rais wa nchi. Mimi nimeshiriki kampeni, nimezunguka sehemu kubwa ya Tanzania kufanya kampeni 2015.
Ndio. Ndio. Hapa tunazungumzia mwanasiasa, hatujasema yes, mwanasiasa.
Nazungumzia yes, maana baadhi ya makada wataitoa yule, unaona kauli yake. Ndio mimi nawajua watu wetu sisi wa CCM wengine wanapenda penda sana watapeleka maneno ndivyo sivyo. Narudia, mimi namuafiki kazi anazofanya Mheshimiwa Rais na niko naye pamoja, na mimi kada wake na nimeshiriki kumsaidia kampeni, lakini role model wangu ni Kikwete, wala sina dhambi kusema hivyo. Kwa sababu mimi Kikwete, kwa nini role model wangu? Tatizo yeye Yanga, mimi Simba. Lakini unajua mimi napenda sana kuvaa vizuri.
Ndio.
Kikwete anapenda kuvaa vizuri.
Mimi napenda sana utani, Kikwete anapenda utani. Mimi Mswahili, Kikwete Mswahili. Kikwete anachanganyika na watu, anapenda kuzika, anakwenda huku, anakwenda kuma hospitali. Hizo ndo kazi zake. Hapa nilipo nimechelewa hapa kwenye kipindi, nilikuwa natoka hospitali kuangalia wagonjwa hata msiowajua. Nimeamua tu nikatoka hapa, nimeenda Muhimbili, nikatembelea kwenye korido, nikafanya dua, nimerudi. Nampenda tu Kikwete, ni role model wangu. Kwa hiyo hii haina mjadala. Ila kimataifa mimi vile vile ni mshabiki sana wa Chairman Mao. Labda kwa sababu nilikwenda China kusoma. Kwa hiyo nimemsoma sana Chairman Mao na najua ile itikadi ya Kichina, naijua vizuri. Sio sana China, lakini najua vizuri kuhusu nini China wanachokusudia.
Hapo sasa Haji nimeconnect dot hapo. Watoto wa mjini wanasema hivyo hapo, maana yake role model wako naye pia akapata mafunzo kule China na wewe umepata mafunzo kule China. Hapo nimepata kitu. Nimepata kitu. Mtazamaji wa Kikaangoni, tupo na Vodacom ndio wanatuweka hapa. Wao wana kifurushi cha pindua pindua kwa shilingi 1000 tu. Msikilizaji, mtazamaji wetu wa Kikaangoni, unaweza kupata kifurushi cha pindua pindua ambacho kitakuwezesha kupata Instagram bure kabisa baada ya kujiunga tu kifurushi hicho. Menu ya kujiunga unaifahamu ni nyota 149 nyota 01 alama ya reli ambayo inakuwezesha sasa kupata, unaweza kupata units pia za pindua pindua, pia super na Instagram bure kutoka Vodacom Tanzania. Yajayo yanafurahisha. Wewe uko tayari? Haji Manara uko tayari? Na internet ya Vodacom yenye kasi zaidi 4G ndio wanatuweka hapa na tunapiga story na Haji Manara.
Niko tayari, niko tayari.
Tukiendelea kwenye siasa, umetaja vitu ambavyo vinakuvutia kwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia umeweka wazi kwamba ndio role model wako. Uliwahi kusema una ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sahihi
Mimi
ama ilikuwa katika utani?
no, mimi kama ulivyoniuliza, mimi ukiacha football, mimi ni politician per se kabisa yani. Kule kwenye politics tuliwahi kufundishwa, if you want to be a good politician you have to say goodbye to the truth. Kwamba unapotaka kuwa mwanasiasa mzuri basi wewe uagane na ukweli. Yaani useme seme uongo hivi. Mimi siamini ile msemo ule. Mimi ninachoamini ni kwamba ili mwanasiasa uwe mzuri uwe mkweli. Mimi nadhani na iko siku kama Mungu atanipa uhai na majaliwa nikazicheza vizuri karata zangu kupitia chama changu, nitakuja kugombea urais. Iko siku, sio leo wala sio 2020.
Ndio.
Iko siku Mungu akanipa uhai, nikawa na majaliwa, nikazichanga karata zangu vizuri kuelekea kwanza 2020 huko miaka ijayo. Ni ndoto ya kila mwanasiasa, mwanasiasa yeyote duniani. Kwanza ngoja nikwambie, hii nataka kuliweka clear. Umeliona ile bunge lile Tanzania ile?
Ndio.
Mule kama kuna wanasiasa ambao hawana ndoto za kuwa marais, hawafiki watano. Kila mwanasiasa anataka apande. Leo kishakuwa katibu kata, atakuwa kesho katibu mkuu wa wilaya. Akishakuwa mkuu wa wilaya, ndoto yake awe mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anataka kuwa si waziri au waziri mkuu, waziri mkuu. She, kila mwanasiasa. Sasa basi msitaki wa siasa. Sasa mwanasiasa gani utakuwa rais? Kumbe utakuwa nani? Mwanasiasa yoyote ukishaingia kwenye siasa, manake cheo cha hata nyinyi hapa ndoto yako, mimi naamini kila mmoja ataka, kama wewe hujafika editor utakuwa editor, kama ushafika editor utakuwa director, kama ndio ilivyo, si ndio sehemu yote.
Ndio.
Sasa wewe hivi nikuulize swali, mcheza mpira ndoto yake, wewe ulize mcheza mpira Tanzania ndoto yao utakwambia nini? Cheza wapi? Ulaya.
Ndio.
Na akaenda Ulaya, si yule Samatta yuko Ulaya, ndoto yake alikwambia kucheza nini? Si kishafika Ulaya, anakwambia kucheza nini?
Ndio.
Manchester United, si ndio?
Yeah.
Ndoto zile lazima ndio mwanadamu utakuwa uishi hivyo. Kama huna ndoto wewe ni mtu hatari sana, hufai kuishi.
Ndio.
Sasa unaishi bila ndoto. Hata nimemsikia juzi rais anazungumza Magufuli, anasema yani na ile ni dream zake kwamba the way anavyotenda mema kwa jamii ya Watanzania, ana imani kuna siku Mwenyezi Mungu atampa waongoze hata malaika. Can you imagine mtu rais wa nchi ana imani iko siku kama akiendelea kutenda mema na anayotenda ataongoza malaika. Umeelewa ndoto manake?
Ndio.
This is the dreams.
Okay.
Kwa hiyo rais mwenyewe ana dreams kwamba Mungu anijalie nifanikiwe, iko siku kwa mema niliyofanya nitaongoza. Kwa hiyo anaona wanadamu tukishatuongoza sikishakuwa rais, sasa amuongoze nani? Malaika. Ni sawa alivyosema rais. Ndio dreams zilivyo.
Mimi namuunga mkono.
Okay, sawa, twende break. Kabla ya kwenda break, huyu anasema Happy Nathan anasema Haji uko juu, hebu tupigie This is Simba. Haji happy huyo. Nataka tu kusikia ukipiga.
This is Simba. Haya nasema bwana, this is Simba.
Sawa Happy, nadhani umeipata hiyo. Tunakwenda break ambapo utapata tangazo kidogo. Mtazamaji wa Kikaangoni, tupo live na Haji Manara, msemaji wa klabu ya Simba, tukiendelea kupiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yake, maisha ya soka na vitu vingine vinavyohusu klabu yake ya Simba. Haji Manara, kuna swali linasema kutoka kwa Kisiu Beka, yeye anasema tatizo kubwa la vilabu vya Tanzania ni suala la mapato. Je, Haji, kwa Simba mapato, vyanzo vya mapato vyenu ni vipi?
Vyanzo vya mapato ya Simba kwanza ni kile cha kikatiba ambayo ni ada za wanachama ambazo kwa asilimia tunaweza tukapata labda 10% au chini ya hapo, less than 10%.
Ndio. Ndio.
Ada ya
Wanachama ni kama wangapi kwa sasa hivi wanachama wa Simba?
wanachama wako kama 10,000 hivi, lakini wanachama hayo wanakuwa 5,000, 6,000, wanaolipa ada labda 200, 300. Wengi wanalipa ada wakati wa uchaguzi. Na sio Simba tu, hata Yanga ndio iko hivyo.
Okay.
Shida kwenye eneo hilo.
Kwa ni pesa kidogo sana Haji ambayo inapatikana ada.
1,000 kwa yani ni shida kwa mwezi, 12,000 kwa mwaka, hailipwi kwa wakati wala hailipwi pengine. Ikilipwa kuna mkutano mkuu, mtu anataka kuja kuhudhuria mkutano, au kuna uchaguzi, wagombea wanawalipia ili waje kupiga kura. Period. Ndio maana kwenda kwenye transformation. Tunakwenda huko kwa sababu ya aina ya mfumo tuliokuwa nao haukidhi matakwa ya sasa football. Chanzo kingine kikubwa ni wadhamini
Ndio.
ambao ndio inatuingizia sehemu fulani ya mapato, tunaweza kulipa mishahara ya wachezaji na watumishi na kuendesha shughuli za klabu. Lakini chanzo cha tatu ni mapato ya milangoni, gate collections, ambayo kwa hivi sasa wote tunajua imeshuka sana, na mimi nataka kuanza kampeni ya kitaifa ya kurudisha viwanjani washabiki wa mpira. Nitaandaa kongamano kubwa la kitaifa ambalo halitaangalia maslahi ya klabu ya Simba wala halitakuwa na usimba. Tutapata connection, nadhani Vodacom nao ni sehemu ya wadhamini, wanaweza wakatusaidia. Azam wadhamini watatusaidia, na TFF na bodi ya ligi. Tufanye kongamano, tukiandaa wenyewe wadau itakuwa na impact zaidi. Kwa hiyo nijaribu kuwasiliana na wenzangu wa Yanga ambao sisi ndio waathirika wakubwa, tuone tunafanyaje, kwa sababu tunaathirika ni wote, Simba na Yanga na vilabu vingine vyote. Kwa hiyo tufanye kongamano kubwa la kitaifa ambalo litajadili changamoto za kwa nini watu hawaingii viwanjani, alafu tuje na majawabu ili watu waweze kwenda viwanjani, na tuanze kampeni serious ya kitaifa. Lakini chanzo cha tatu, cha nne ni mapato yanayotokana na upangishwaji wa majengo yetu pale klabu, ambao kusema kweli inatusaidia, yale mapato yanatusaidia. Mara nyingi tunachukua ile kodi tunaichukua mwezi wa sita mpaka wa saba, na tukiichukua pale ile direct inakwenda kwenye usajili wa wachezaji wapya na wale ambao tuna renew nao mikataba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru kidogo, tuna nafuu kidogo ukikompare na watani zetu ambao hali zao kidogo tia maji tia maji
Kwa kidogo mna nafuu.
sana ukikompare na wenzetu, sababu sisi tuna majengo yako mjini mtaa Msimbazi, Kariakoo.
Lakini pia na wenyewe wana jengo Yanga.
Nani wewe unaweza wewe mfano ukiambiwa sasa hivi hapo ufungue hoteli, utafungulia Yanga, chagua, utafungulia Yanga, utafungulia Simba.
Kipindi gani sasa cha mvua unamaanisha?
Kipindi hata jua leo inatoka jua kuliko Maka, utaenda kufungua hoteli Yanga pale, utapata wateja?
Au cha kiangazi?
Au uambiwe mtu kibanda cha simu aweke pale Msimbazi na aweke Yanga. Pale ni prime area Msimbazi, brother. Unazungumzia prime area, ndio mtaa maarufu zaidi Kariakoo. Na ukishakuwa maarufu Kariakoo manake yani ndio mtaa maarufu zaidi Msimbazi. Kwa hiyo utazungumziaje? Sisi tuko prime area, tuna majengo mawili ambayo yanatupa si kubwa lakini at least, sio?
Ndio. Huyu ya mtazamaji wetu anaitwa Skola Monda, yeye anauliza Haji Manara, mchezaji gani wa ligi kuu msimu huu unatamani zaidi asajiliwe Simba kwa kiwango chake?
Nitakuwa nafanya, unajua sasa hivi ni vibaya kuisema hiyo kwa sababu moja.
Pengine labda una appreciate kiwango chake tu ambaye
Wako wachezaji wengi na yule striker mmoja anaitwa nadhani utakuwa na jina lake limemtoka, nimempenda sana yule wa Njombe Mji namba 9 yule mrefu. Anaitwa nani yule? Jina lake limenitoka kidogo. Yule nimemuona mchezaji wa aina, maana yule ni next Boko. Boko ajaye. Alafu nimempenda kijana mmoja anaitwa Kipagile.
ndio
Anacheza Azam.
Idi Kipagile.
Oh, ile ni mashine nyingine kabisa. Semi kwamba wanakuja Simba, yani nimempenda vile vile na Habibu Kiombo.
Hey, unakubali kiwango chao. Mbao FC mshambuliaji pia.
Ana footwork fulani hivi. Unajua mimi napenda watu majagla nini unaweza kwangu mimi binafsi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na kuna stoper mmoja, central defender mmoja nimempenda sana. Nadhani anacheza kama sikusei. Anacheza sio Kagera, anacheza timu gani? Nani Stand au Mwadui? Nadhani Mwadui, yes, wana central defender mmoja naye nimempenda sana. Lakini kwa sasa hivi sisi Simba priority yetu tukishachukua ubingwa, sidhani kama tutafanya mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi.
Ndio.
Tutaziba, nadhani kocha atatupa ripoti yake. Kocha ripoti yake ndio itatupa sisi mwongozo. Lakini kama uongozi unaamini kwamba yako mapengo tutaziba kwa kutokana na ripoti ya mwalimu, lakini machache. Hatuwezi kufumua kikosi bora kama hichi ambacho unbeaten mpaka sasa hivi. Hatujafungwa. Unajua ile msemo wa Waswahili, mpira wa matokeo matatu, si kufungwa, kushinda na kutoka sare. Sisi hautuhusu. Sisi tunatuhusu mpira wa matokeo mawili, kushinda, kutoka sare. Tena kutoka sare yenyewe inatuuma. Kwenye ligi kuu ya Vodacom. Si mpira una matokeo matatu kwenye Vodacom, una mawili tu. Tena mawili yenyewe, moja yenyewe inakuwa ngumu vile vile kulikubali. Si una moja tu kushinda.
Umeanza maneno yako aje takupeleka uwanjani. Ndio, hao ni wachezaji ambao unawaona wana viwango vizuri kwa msimu huu.
Yes, wana viwango, yes.
Hongera kwao, Haji amerecognize kiwango chao, kwa hiyo fanye vizuri, huenda ndoto ya mchezaji wa Tanzania ni Simba na Yanga eh?
Kwanza yani asikwambie mtu, hao wote wanazunguka tu, lakini Simba Yanga. Na hasa Simba.
Sasa Simba sawa, kwa sababu
Ndio club kubwa maarufu Tanzania.
ndio.
Yani Simba unajua Simba ni moja ya taasisi maarufu kupita yote Tanzania. Mimi nimeshangaa hata nyinyi jana mlivyosikia hii mmeanika wiki hii mnanialika na pia bana. Of course mmenitafuta kwa muda mrefu. Sasa nikasema hawa East Africa watu wa ajabu sana. Na mimi nikasema na leo nitawakaanga. Nyinyi mnaona kwamba value ya klabu ya Simba ni kubwa mpaka mmehangaika hivi kunifuata, na mimi sio sasa hivi si rahisi kunipata katika kipindi hiki. Lakini nimeangalia nyie mpira hamupi kipaumbele. Ingawa mimi mmenichukua hapo.
Ndio tunakusikiliza.
Hamupi kipaumbele kwa nini? Hamna hata katika ma followers ambao nyinyi mwa follow EastAfricaTV. Zaidi ya Samatta tu. Watu wa mpira nyinyi mmefollow kina Nandy, kina Baslace sijui si kina nani, nyinyi mmefollow na muziki tu. Kwa hiyo priority yani ya East Africa ni muziki. Sasa nishangaa hawa wanataka nini wakati wao? Hebu fikiri wewe mwenyewe umekiri hapo kwamba katika page ambayo inasomwa sana na juzi aliniambia mtaalamu mmoja wa market, anambia unajua issue sio kuwa na followers. Issue ni likes na comments na watu wanafuatilia. Maka ilinilazimisha mimi nichukue matangazo ya biashara. Mimi sipendi kuweka matangazo kwenye page yangu. Kaniambia sana bwana, nikamwambia okay tutakaa tutajadiliana. Akamwambia mbona kuna watu wengi wana followers wengi, ndio yeye akaniambia issue sio followers. Unaweza ukawa na followers milioni 1.5, lakini ukiposti kitu likes zinakuwa 10, comments 3.
Mwigizaji maarufu nchini, lakini pia ni wapenda soka, nafahamika hivyo.
Yes.
Ray Kigosi akiwa Yanga, JB akiwa Simba. Hawa ni washikaji zako, huwa nakuona nao. Mkikutana waga inakuwaje ile umeicharua Yanga, waita vyura nini, ukikutana na Ray inakuwaje?
Ray Matata, Ray yeye Yanga lialia, yani Yanga mpaka anapata wazimu ujue. Tena mimi naambia Ray, yani Ray ya huyo Yanga mpaka wazimu kabisa.
Kama wewe Simba.
Yani lo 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 lo. Hata tukikutana saluni, yani saluni sasa inakuwa kituko sasa, ubishani, habari ya mpira. Yaani mimi nikienda maana tunatumia saluni moja. Nikienda saluni kwanza nauliza, "Eh bana, huyu jamaa yupo hapo bwege?" Kama yupo ndo naenda. Maana kila mara mnaanza kubishana. Of course rafiki yangu sana, ni mtu mzuri.
JB ni Simba mwenzangu, kakaangu. JB tunafahamiana miaka mingi sana, pengine labda hata kabla hajawa katika hizi ramani za sanaa. Kwa rafiki yangu, hao wote ni ndugu zangu, watu wangu wa karibu. Unajua unapokuwa unafanya kazi hizi unakuwa na marafiki wa aina tofauti, wasanii wa muziki, wasanii wa filamu, ndio wote tunakutana katika jamii hiyo hiyo moja. Ingawa mimi sio celebrity, mimi ni msemaji wa club, lakini rafiki zangu.
Sawa, uliwahi tukiendelea na industry ya entertainment kidogo tunachanganya na sport. Umeshawahi kuweka wazi kwamba ikitokea namna gani vipi nipo tayari kumuoa Wema Sepetu?
Unajua ile ilikuwa watu walitafsiri tofauti.
Unaelewa?
Ilikuwa kuna issue ya ratiba.
Ndio. Ndio.
TFF wakati ule walikuwa wanabadilisha badilisha sana ratiba.
Ndio.
Sasa mimi niliwapiga kama kijembe hivi kwamba kuna ratiba waliitoa.
Ndio.
Nikasema ratiba hii isipobadilishwa mpaka mwisho wa ligi mimi nitamuoa Wema Sepetu.
Ndio.
Yaani kuonyesha kwamba haitawezekana ratiba isibadilishwe, na kweli ilibadilishwa within mwezi mmoja.
Kwa hiyo kama amekukosesha jiko.
Kwa hiyo ilikuwa kitu hakiwezekana. Yaani sawa sana sasa hivi niseme Simba labda isipoifunga Yanga kesho kutwa, labda mimi nitakwenda mwezini.
Ndio.
Kitu ambacho yani sio yani unaelewa? Nilifanya kitu ambacho kilionyesha. Lakini Wema by the way ni mshikaji ambaye na kama alivyo wao wengine, tunakutana, tukutana, tunaongea, tunasalimiana, tunacheka, tunafurahi.
Baada ya hapo ratiba kubadilika, ikatokea ukasema, ikatokea tena huku na huku, baadaye ukasema Wema kweli mashallah, na kwa nini nisitangaze nia mimi kama mwanaume?
Sasa kwani ngoja hivi hapana, hapana.
Inatoka moyoni kweli Wema?
Sina feelings naye. Of course si mimi yani na art zangu.
Ndio. Ndio.
Sisemi kwamba Wema mbaya, lakini na Wema ni msichana mzuri, mrembo. Lakini sio type zangu yani. Yani Wema yule wa 2006 2007 type zile, unaelewa?
Ndio.
Ndio mimi nasimama kwenye visu vile. Mimi visu vikishakuwa vikubwa. Lakini bado ni msichana mrembo sana.
Mtazamaji, visu vyako. Wema wa 2006 huyo, tutamtafuta tuone alikuwaje.
Yani sasa hivi kidogo amekuwa giant kidogo. Na mimi nikimwona huona, hata juzi niliposti kitu kuhusu yeye. Lakini kila mwanadamu anachagua jinsi alivyo. Wema bado ni mmoja katika wasichana wenye nguvu sana na ushawishi mkubwa wa Tanzania. Pengine mimi huwa niliandika kwamba ndio msichana maarufu au mwanamke maarufu katika top 3 wale maarufu zaidi. Ni bado tu labda hajaweza kutumia hivyo vipawa na hizo Mungu alivyompa kufikia mafanikio ya juu kabisa. Sababu mimi naamini mwanadamu unapokuwa maarufu wa kiwango kama cha Wema, lazima vile vile uwe na kisu cha kufa mtu.
Ndio.
Yes. Mimi sitaki umaarufu utakataka huu. Umaarufu afu unakuwa mzigo una? Hapana. Umaarufu unanipa shida sana. Yaani unakuwa mtu maarufu, sababu Wema ni maarufu sana sana. Anaweza akatumika hata na nchi katika matukio makubwa ya kinchi. Unapokuwa maarufu unakuwa na ushawishi. Ukisema jamii inakusikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo nilimwasa hivyo kama mwenzangu, kama kijana mwenzangu, kama mdogo wangu, atumie fursa, kwa sababu nilikaa na yule kwenye ile tuzo za filamu, nilikaa na yule msanii wa Kihindi, tukaa pale karibu. Wakati Wema jina lake limetajwa mara ya kwanza, akashangaa zile kelele, akaniuliza who is it? Nikamwambia bwana, huyu anaitwa Wema Sepetu, ndio mtu maarufu zaidi katika wanawake pengine kupita wote, na alikuwa Miss Tanzania.
Ndio.
Sasa alivyomuona shape yake nikamwambia bwana, alikuwa Miss Tanzania. So what? Yes, alikuwa yani kama kaonyesha kushangazwa hivi, lakini akashangaa yani jinsi alivyo popular kiasi kile na kelele zile.
Ndio.
Nadhani baadaye aligundua kwa sababu aliendelea kukaa hapa kwa siku mbili tatu. Lakini all in all, Wema ni dada mrembo mzuri na sauti nzuri ambayo inafanya dunia isimame anapozungumza. Najua na yeye anajua kuitumia effectively sauti yake. Kwa hiyo ni dada mrembo, ingawa mimi ni mshabiki sana wa Jokate.
Kwa nini Jokate?
Yes, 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 nampenda. Sio kwa mapenzi yake, nampenda sana.
Sana sana.
Au kwa sababu anapenda michezo?
No, nampenda sana Jokate na anajua hilo. Sio kimapenzi, lakini sio kimapenzi, niweke wazi.
Sababu mbili, sababu mbili. Ndio.
Lakini nampenda rafiki yangu, nampenda. Katika hawa wasichana maarufu unaojua nampenda sana Jokate.
Sababu mbili.
Inatokea tu nyota. Napenda tu, nampenda tu. No, yani sina hata jambo lolote, nampenda. Yani mimi hata Jokate akisema vibaya naumia jinsi ninavyompenda.
Juzi ulikuwa naye, mnaongea nini mkikutana?
Rafiki tu, stori za kawaida tu, mnataniana, mnacheka, basi basi, hamna kitu chochote. Simpendi kabisa kimapenzi. Sio kwamba simpendi kimapenzi, yani mapenzi hayo ya Waswahili, maana hapa Waswahili ndio wakabadilisha maneno. Nampenda kama marafiki yangu. Tena yeye Yanga, unajua?
Ya, najua.
Ah, Jokate Yanga. Lakini nampenda nini? Unajua akikaa naye afu ni mdogo, najua ana nafasi kubwa ya kufika mbali, alafu anasikiliza. Unajua mimi napenda mtu unapokuwa, kwa mfano mimi kidogo ni senior kwa maana ya mambo mengi kuliko mfano, lakini kuna mtu unaweza ukamshauri hivi akajiona yeye kwamba tayari anajua, lakini aina ya mwanamke Jokate hata kumshauri unaona raha.
Ndio. Ndio.
Hapa katikati ilitokea kuna wakati alipigwa pigwa mitandaoni mambo tu ya ajabu ajabu, nikanyanyua simu nikamwambia, sikiza mdogo wangu, na kuonya usijibu chochote, hakimi litaisha kama litapita kama linavyopita mengine. Ukijibizana nao litaendelea, itakuembarrass, itakusumbua, itakuletea tabu.
Ndio, mtazamaji wetu aje huyu anasema anaitwa Mwesigwa Azeni, anasema ni kweli Ajibu aliondoka Simba kwa sababu ya njaa.
Mimi sitaki kumzungumza, lakini nikiri kwamba hakuna mimi kwenye phone book yangu, kwenye simu yangu sikuwa na namba ya mcheza mpira yoyote zaidi ya Ajibu. Yes.
Wachezaji wa Simba au ambao wako nje ya Simba?
Wote nchi nzima. Mimi sinaga rafiki na wacheza mpira, mimi kiongozi, kwa hiyo lazima ni maintain status.
Ndio.
Unapokuwa na rafiki sana, of course Okwi ni rafiki yangu, lakini tuna mipaka kwa sababu ya kazi yake na mimi kazi yangu, sije baadaye ikaleta.
Shida.
Lakini Ajibu nilikuwa na, kama vile nilivyosema hapa, nampenda Jokate, basi Ajibu naye nilikuwa katika wachezaji ambao wako katika moyo wangu kwa sababu ya kipaji chake, kwa sababu ya uwezo wake. Ni mchezaji peke yake nilihangaika kuhakikisha anasajiliwa Simba. Mimi siko katika kamati ya usajili, kwa hiyo huwa natoa tu mapendekezo yangu, jamani, mimi na mimi kwa mtazamo wangu fulani, lakini sishiriki kwenye, lakini kwa Ajibu nilihakikisha nashiriki kwa kila hali, kwa kumtafuta, kuhangaika, nenda huku, pata pata Tabata kwake. Of course aliniongopea, nilijisikia vibaya, unajua hawezi kusajili Yanga, lakini ni maamuzi yake. Mimi nikamwandikia message ndefu, nikamueleza kabla ya kwenda Yanga kitakachotokea, na nikamueleza baada ya kwenda Yanga. Nadhani ndio message yangu ya mwisho. Lakini ninachoshukuru, au sio, sishukuru sababu si vizuri kushukuru jambo baya, lakini ninachokiona ndicho nilichokumwandikia mwisho. Nadhani yeye mwenyewe kama atakuwa nayo atakuwa anaisoma, ataona nilichomwandikia. Ajibu tayari alikuwa anakaribia kwa mfalme Simba, wala kuwa na shida ya hela. Nilichokigundua Ajibu, wakati sisi tumemwekea hela nyingi kuliko Yanga, alisign mapema pre-contract na hisi ambayo ya hela ndogo kuliko ambayo Simba ingemwekea mwisho wa msimu.
Ndio.
Aliitiwa milioni 80, labda leo nitoe siri, ambayo Yanga hawakumpa, yes, aje kusaini.
Simba.
Tumekaa kasubiriwa ofisini kwa Hans Poppe siku tatu kutoka. Kumbe wakati ukisha saini Yanga, kwa hiyo sio kwamba alikuwa hataki la Simba, lakini alikuwa hana namna ya kufanya. Ndicho tulichohisi sisi. Ajibu ni kijana wetu, Ajibu ni uzuri yule mtoto alichonifurahisha. Kuna wachezaji wameondoka hapa Simba kwenda Yanga. Mmoja aliondoka mwaka juzi, akawa anapiga piga kelele, nikamwandikia siku moja message kwenye Instagram nadhani.
Ndio.
Mcheza mpira hakikisha unatumia miguu yako, usitumie mdomo.
Nani huyo? Unaweza?
Kesi Ajibu hajawahi kusema hata siku moja vibaya kuhusu Simba kokote kule, wala kuandika negative chochote kuhusu Simba. Hata Kelvin Yondani, Kevin yule pale hajawahi kokote kusema vibaya, kwa sababu hizi vilabu ndio Tanzania viko hivyo hivyo, Simba, Yanga, sana sana Azam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima utumie lugha, ujue unapohama uja. Okwi alienda Yanga, lakini kurudi kwake Simba ilikuwa shida. Simba wenyewe tumemtafuta kwa sababu hakuisema vibaya Simba.
Lakini unapoondoka kwa kiburi, kwa jeuri, majivuni, kiko wapi? Mimi naonyesha mimi picha niko Uturuki, njaa kali huko. Shekhe, mpira unahitaji hivyo. Alafu unaweka akiba, huwezi kujua ya kesho. Wewe kama mcheza mpira lazima uweke akiba. Ajibu kwenye swala la hilo, ana discipline fulani ya, yani ana kijivuni fulani kile. Kwanza kuongea na vyombo vya habari hapendi. Nimekaa naye Simba karibu miaka 3 namjua. Sio hapendi, hataki kuongea vyombo vya habari. Kwa hiyo hawezi yani hapendi umaarufu wa kwenye vyombo vya habari. Yeye umaarufu wake anataka uwe uwanjani. Ajibu ana kipaji pengine kuliko unavyofikiria wewe. Achana unachomuona nacho kwenye mechi.
Ndio shida nini sasa?
Ajibu shida yake alikuwa anaona yani kama hatujamthamini hivi. Lakini Ajibu mwenyewe anashindwa kuelewa yeye mwenyewe Ajibu. Kama hivi unavyomuona sasa hivi Yanga, yani Ajibu anaanza vizuri msimu, alafu ikifika pale ana relax. Akishakuwa mfalme kwenye timu ana relax. Alafu Ajibu apende mazoezi. Ajibu hana consistency. Hawezi kucheza mechi 7 mfululizo kama vile unavyoona Oku ya Oboko katika ile pace yake ile hawezi kuipata.
Pesa.
Kwa sababu hapendi mazoezi, sio siri nyingine.
Ndio.
Lau kama Ajibu angependa mazoezi na akauthamini mchezo wa mpira wa miguu, Ajibu ni more better, much better kuliko Samatta mara 3 yake.
Ndio.
Kwangu mimi, macho yangu, simpondi Samatta, lakini nasema mimi macho yangu mabovu haya yanayovaliwa na miwani.
Sio mabovu, mbona naona?
Yani ninavyomuona Ajibu, dash yake, uwezo wake, nini, lakini hajitambui. Na lugha ninaweza kusema ni hiyo. Ajibu ana talents za ajabu, anafanya kila kitu lakini sasa na hawezi kujitambua tena.
Okay, sawa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Nikwambia hawezi. Kwa sababu kama maneno Ajibu, hakuna mchezaji ambaye tuko tunakaa naye chini kumwambia Ajibu utakiwa ukae hapa nyumbani.
Yeah.
Anakushindaje Samatta acheza nje? Aja Mazembe wakati ule baadaye mpaka Ulaya.
Ndio.
Hebu jitambue, thamini miguu yako. Leo Ajibu angekuwa hangaiki mshahara isi hajalipwa Yanga si miezi 3.
Sawa, tuishie hapo kuhusu Ajibu. Salma Salai mtazamaji anasema Haji, oh, imekimbia kidogo swali lake. Salma Salai anasema Haji Manara, nje ya football unapenda nini zaidi?
Nampenda mke wangu, nampenda mama yangu, nawapenda watoto wangu, napenda familia yangu. Juu mimi sina nyendo, si kwamba sendi clubs, lakini mimi jioni tu nishafika kwenye kama vile nani njiwa na banda lake. Yaani sina nyendo mimi. Mimi napenda family. Mimi nitoka na familia yangu muda mwingi.
Okay, sawa. Tuhame kidogo Bongo, twenzetu mbele kidogo. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, nani mchezaji wako ambaye kati ya hao wawili kwamba huyu ni noma?
Unajua hawa ni ndio kwanza mimi nashukuru tumezaliwa sisi na tupo hapa, tu katika generation iliyobahatika kuwaona wachezaji hao wawili. Sio vizazi vyote duniani imebahatika kupata kuwaona.
Kwa hiyo nashukuru kwa hilo kiukweli.
Lazima na nyinyi mshukuru, yes, kwa sababu hawazaliwi mara mbili hao. Itachukua miaka 100 ijayo. Unajua kwa pamoja hao wameshinda Ballon d'Or 10 mfululizo.
Yeah.
Sio jambo linaloweza kutokea tena duniani. Mfululizo. Kwa hiyo hawa wote ni wachezaji wakubwa. Dunia nzima inabishana kuhusu uwezo wa hawa. Nani zaidi, nani leo ilivyo. Wala wanaosema Ronaldo zaidi hawafati, hawakosei, wala wanaosema Messi zaidi hawakosei.
Ndio, wewe uko upande gani?
Mimi mshabiki wa Madrid, mshabiki wa Ronaldo.
Ndio.
Tofauti yao ni ndogo. Huyu mwingine ni talented zaidi, ana skills za footwork yake, anaweza kudashia, anaweza akaumaliza mpira Messi kwa uwezo wake binafsi, anaweza akazima akafanya kila kitu.
Nani huyo?
Huyu mwingine ameutengeneza mpira kwenye miguu yake na kichwa chake, amejituma, akautengeneza mwili wake, akafanya, akatrain, ndio hilo nilikuwa ajibu, akafanya juhudi zote kama binadamu, amekuwa star. Shida ya huyu mmoja amekamilika zaidi, huyu hajakamilika. Huyu mwenye kipaji hajakamilika kwa sababu hawezi kufunga kwa kichwa magoli mengi. Inawezekana labda katika career yake akafunga magoli 5 tu kati ya magoli almost 600. Hawezi kufunga kwa kulia, inawezekana akafunga mawili au matatu. Huyu mwingine amefunga kwa kulia, amefunga kwa kichwa. Ronaldo anafunga nje na ndani ya box kwa mashuti na Kwa hiyo lakini wote ni wachezaji ambao dunia inatakiwa itaendelea kuwaimba kwa miaka 100 ijayo.
Ila kwako wakiwekwa wawili Ronaldo.
Kwa sababu rafiki yangu kama nilivyokuambia Ronaldo bitozi, mi bitozi wa zamani vile vile. Kwa hiyo
Kwa hiyo Messi mgumu sio? Sawa. Pep Guardiola, Jose Mourinho nao pia wamekuwa kwenye piki.
hebu naomba tafadhali huyo Mourinho, unaweza kuuliza swali lingine, huyo ndio mtu ninayemchukia kupita yote duniani. Kwa hiyo ukinitajia
Naelekea tuendelee kuwa mvumilivu, kuwa mpole. Na wenyewe hatukatai, uwe unamchukia uwe unampenda humpendi, Mourinho amekuwa kwenye piki na Pep Guardiola mfululizo kama ilivyo kwa
kumfananisha Mourinho na Pep Guardiola ni sawa sawa na kumfananisha Haji Manara na Bakhresa kwa hela au na Mzee Mengi. Tamfikia wapi? Mourinho chale tu. Mourinho hajawahi kuwa kocha. Kocha gani ambaye kaanzisha mfumo wa ovyo duniani wa kupaki basi ambao sasa hivi unashindwa kuexist? Huyo ni chale, wala usimfananishe. Huyo ni
Watazamaji wa Kikaangoni wapo mashabiki wa Man U Haji, lakini
in fact haiwezi kubadilika kwa sababu mtu yuko kwenye online. Hiyo ni facts ambazo hazibadiliki. Mourinho hawezi kufanisha na Pep Guardiola. Hawezi.
kwa kati yao wawili kwako Pep Guardiola.
Sio mimi, dunia yenyewe ikipiga kura yule atapata kura 10, bilioni 10 yule atampigia Pep Guardiola.
Lakini tukirudi kwenye mafanikio wote wamefanikiwa.
Mafanikio ya Mourinho ni artificial. Yes, unaweza kashinda na Inter Milan ubingwa artificial. Kashinda kombe artificial. Unachukua ubingwa mechi inacheza Barcelona possession 70 kwa 30. Mimi nasema ni artificial win. Unashindaje? Ameshinda ubingwa na Porto ni artificial. Timu zote kubwa zilitolewa mapema, akabaki finali na Monaco.
Ndio.
Artificial, hana results za kulinganishwa na Pep Guardiola. Hana. Kashinda ubingwa wa Chelsea hapa, ndio kipindi pekee ambacho labda pata mafanikio makubwa. Kaanzisha mfumo kwa kibasi, kina Wenger, kina Ferguson walikuwa bado hawajaubaini ule mfumo, walivyoubaini kafutika kwenye mpira, anakaa tu anatembelea rekodi. Hana Shekhe, Mourinho ni nothing duniani kwenye mpira. Na nakuhakikishia akifukuzwa Manchester United hatapata timu, atarudi kwao Ureno kufundisha timu za vichokani.
Sawa. Moja kwa moja hapo mpaka hapo Haji ni shabiki wa Man United, sio?
Kuliko yani mimi baada ya Simba Manchester tena ziko hapa, wala ziko mbali. Lakini sasa hivi Manchester iko kule, mimi niko baki na Simba yangu. Sababu ya yule mtu aliyokaa pale Mourinho, kijuso tunamuita.
Sawa, nimeishiwa maneno kwenye hilo. Pep Guardiola, Cristiano Ronaldo ndo. Kwani Pep Guardiola naye anavaa vizuri?
Of course. Muona vitu vile ambavyo anatumia. Guardiola sio kuvaa vizuri. Guardiola ni yani yule anausoma mpira. Kuna nilisoma article moja ya Puff Daddy. Alisafiri na Guardiola kwenye first class ya American Airways nadhani. Anasema huyu jamaa tumekaa kwenye ndege masaa yote kutoka Heathrow mpaka New York. Muda wote anasoma football, tukatoa kitabu hiki kwenye anasoma, yani akichungulia kwenye laptop, jamaa ni mtu wa football.
Ndio.
Muda wote hana maongezi, yeye ni football, anasoma football tu. Nafikiri alikuwa na likizo.
Yeah.
Kwa hiyo ni tofauti sana. Mourinho sana sana atasoma nini? Atasoma kugombana watu tu.
Sawa, tumekuwa mbele kidogo, turudi Bongo tena baada ya kumalizana huko. Tushafahamu Man United unamchukia Mourinho, favorite coach wako Pep Guardiola, lakini pia Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ni Cristiano Ronaldo. Turudi Bongo, kocha msaidizi wa klabu ya Simba Masudi Juma, hivi karibuni kumekuwa na tetesi kwamba atakwenda kuziba pengo la George Lwandamina Yanga. Limeitikisa klabu hili
Hajaitikisa kwa sababu jambo la uongo. Shekhe, inawezekana vipi yani mtu aache kazi kwenye neema alafu aende kwenye njaa? Wewe inakuingia akilini? Yaani unaweza ukaacha hapa East Africa afu mimi nikaanzisha redio yangu Manara Voice Manara pale Bagamoyo, ukaja pale ukaacha hapa. Shekhe, vitu kuna vitu vingi.
kama kuna maslahi yani.
Sasa maslahi kwa vipi wakati kule kuna waya? Yaani wewe unadhani mwenyewe ana akili. Yule katoka kwa Burundi kuja kutafuta maisha hapa, ajili ya kucheza na mtu hapa. Yeye anajua kwamba kule Lwandamina kaondoka kwa sababu hajalipwa mshahara, alafu yeye aende hapo hapo. Basi atakuwa jua.
Huyo ndo Haji bana, Dela Boss tupo naye kikaangoni. Huyo mtazamaji anasema Washima Mchanga anaitwa, anasema Haji Manara, hivi familia yako huwa haichukizwi na maneno yako kwa sababu kuna wengine ni mashabiki wa Yanga kama baba yako mzazi?
Kwani sasa hapo ndo shida wa Tanzania.
Mimi siwatukani Yanga, kwa hiyo huwezi kuchukizwa. Mimi nawatania, na utani kwenye mpira wa Yanga na Simba umeanza miaka dahal. Babangu anajua kwamba Simba na mimi mwenyewe ananitania. Juzi mimi sikuwa mpirani, alikuwa anaumwa, alikuja nyumbani kwangu, tukawa tunaangalia wote mpira wa Simba na Prison. Ananitania pale Simba anapocheza. Ni utani ambao upo, tunaangalia mpira wote. Sasa hawa washabiki hao wa mitandaoni ndio wageni hao. Wanadhani Simba na Yanga ni maadui, ndio maana akatumia lugha kuchukizwa. Mimi kuwatania Yanga sitaacha kwa sababu nimeukuta huo utani upo. Washabiki wapya wa .com hao ambao hawajui historia ya vilabu wanadhani Simba na Yanga kutaniana ni uadui. Sitaacha kwa sababu hii ni jadi ya vilabu vyetu, ndio maana unaitwa watani wa jadi. Sisi ni watani wa jadi, sio mahasimu wa jadi. Simba na Yanga sio mahasimu. Mahasimu ni Gor Mahia na FC Leopards, wanauana wakati mwingine kabla ya mechi. National na Zamalek wanauana, wanapigana. Simba na Yanga anapigwa mpira, hatujawahi kupigwa mtu makofi wala kufa mtu wala kupigwa kisu.
Ndio.
Sasa sisi ni watani wa jadi. Sasa hawa washabiki wapya, ningempata mtu wa Yanga ambaye akaja hii kauli naye akawa anairudia kama mimi ninavyoirudia, hawa washabiki wangeelewa.
Ndio.
Washabiki wa Simba sasa hivi washaelewa kwamba Yanga sisi sio maadui zetu.
Ndio. Okay.
Bado kuna washabiki wachache wa Yanga wa shamba ambao wanadhani sisi ni maadui. Sisi sio maadui, sisi ni watani wa jadi.
Okay, sawa.
Samahani nimetumia lugha wa shamba, ndio maana nimeita baadhi.
Hussein, sawa. Huyu anaitwa Hussein Ibrahim, mtazamaji wa Kikaangoni, anasema Haji Manara, ikitokea umefukuzwa kazi Simba, utaendeleza mapenzi yako na kuisapoti timu?
Mimi nimezaliwa, nishasema sana historia yangu iko hivyo. Alafu mimi siwezi kufukuzwa kazi. Mimi sina historia ya kufukuzwa kazi. Nafukuzwaje kazi? Mimi mtu najua maadili ya kazi yangu.
Sawa.
Mimi nitakapomaliza mkataba wangu, kama nitaamua kuendelea au kutoa, lakini siwezi. Mungu aniepushie. Kwa alafu kwa nini unaambia habari ya kufukuzwa kazi? Huyo mtu naye maswali ya ajabu ajabu. Wewe uko ulipo ukifukuzwa kazi utakuwaje?
Huyu anaitwa Fulgence Steven anasema Haji Manara, unawaahidi nini mashabiki wa Simba endapo Simba haitachukua ubingwa? Wewe binafsi, sio tamko la klabu.
Sasa mimi nikizungumza ni klabu.
Haya, twende kazi. Klabu ya Simba isipochukua ubingwa.
Mimi yani nikizungumza ni klabu. Yaani wewe Haji unamtofautisha vipi na Simba? Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote katika swali hilo. Yaani waidi nini? Mimi kama uongozi umejipanga, tuko tayari kwa ajili ya mapambano, lakini siwezi kutoa ahadi yote. Nataka niseme nitatembea bila nguo nini?
Sawa. Tunaelekea mwisho mtazamaji wa Kikaangoni. Huyo anaitwa swali gumu kidogo ili ngoja niachane nalo. Anasema Simba yetu mwaka huu, Dela Bosi, hongera kwa kazi nzuri, anakupongeza huyo. Anasema namkubali sana kaka mkubwa, role model wa vijana wengi Tanzania, ni pongezi kwako. Anaitwa Pwido Omar Rajabu. Simba yetu mwaka huu anaitwa Eli Msafi Dingi Msafi. Huyo anaitwa Ali Jumbe anasema nakukubali sana Haji Manara. Wengi wanakupongeza kwa kazi nzuri ambayo unafanya, pengine wao inawafurahisha, kama ulivyosema, wengine huenda si nzuri sana kwao.
Huwezi kuwafurahisha watu wote, lakini nimefundishwa kwamba jitahidi watu wengi zaidi wafurahie kile unachokifanya.
Ndio.
Lakini haiwezekani ukafanya kazi mahali popote kule ukafurahisha watu wote.
Ndio.
Mfano mimi nakupa Muammar Gaddafi. Libya watu walikuwa wanapewa mpaka hela ya kuolea kila kitu, lakini baadaye wao ndio walioandamana kutaka kumpindua.
Sawa.
Kwa hiyo huwezi kufurahisha watu wote.
Ndio. Swali la mwisho Haji, tukiwa tunamaliza Kikaangoni leo Aprili 18. Ni kweli kuna mambo ya mashirikisho si kwa Tanzania tu, iwe CAF, kwa sababu nimesikia Simba na Yanga wakilalamika kupangiwa sijui timu hivi na hivi. Ni kweli baadhi ya mashirikisho ya soka yanapendelea baadhi ya timu. Hili swala lipo kwenye michezo, iwe nyumbani, iwe international. Kwa mfano kwenye kupanga makundi inaweza kupangwa ukanda fulani hivi. Ni kweli?
Inategemea kwa maana ya Afrika, inategemea rank yenu kama nchi. Na hatuna haja ya kuilalamikia hiyo, tunatakiwa tupambane na changamoto sababu haiwezi kuondoka.
Ndio.
Tunatakiwa tufanye vizuri ili baadaye tukae kwenye rank yao. Lakini kwa hapa nyumbani yalikuwepo malalamiko hayo, lakini sasa si vizuri kuyazungumza, tutafukua makaburi.
Okay. Sawa. Umekuwa Instagram nyingi posti zako ukiandika ni uongozi huu sio uongozi uliopita.
Kuna namna yoyote Simba imebinywa kwenye ubingwa na uongozi uliopita?
Yes, ndio maana sitaki kufukua makaburi. Nishawapiga sana na bahati mbaya baadhi ya viongozi wako katika kesi, kuwazungumza nao na family, kwa hiyo kiustaarabu si vyema nizungumze.
Okay, sasa tunakushukuru sana Haji kwa kuja na mtazamaji wa Kikaangoni. Tunashukuru Aprili 18 tunafika tamati Kikaangoni leo, yeah, ambayo inaletwa kwako na Vodacom Tanzania. Oh, wana vitu vingi sana ukiacha ofa nyingi mbalimbali walizonazo, lakini kwa sasa mtandao wa Instagram ndio unatamba zaidi, na wewe hata simu yako na imani ya application ambayo inafanya kazi kubwa sana ni Instagram. Ukinunua kifurushi cha pindua pindua cha shilingi 1000 unapata kutazama video bure, Insta stories, kwenda live mwanzo mwisho, ambapo menu unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unanunua kifurushi chako. Bila kusahau unaweza kukipindua pia kikabadilika kikawa unity. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Au ni Vodacom ambao wametusababishia Kikaangoni siku ya leo. Tukage mpaka wiki ijayo tena tutakapokutana hapa hapa. Tutakuwa na nani? Utajua kupitia page zetu. Endelea kufuatilia East Africa Television Facebook na East Africa Radio Facebook, East Africa Television Twitter na East Africa Radio kupitia Twitter. Arbogast Benjamin Miaruko, nilikuwa na Telesfori Mfumo kwa upande wa social media na Haji Manara ambaye alikuwa mgeni wetu wa leo, ni msemaji wa klabu ya Simba. Na imani umepata mengi, umefurahia. Asante kwa kuwa nasi.
Kikaangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.